Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa, tunaelezwa kwamba Urusi pamoja na China zina jukumu lipi katika mzozo kati ya Israeli pamoja na Irani. Israeli hivi karibuni ilifanya kile ambacho ilikitaja kama ni mashambulizi sahihi dhidi ya malengo ya kijeshi nchini Irani, kujibu mashambulizi ya karibu makombora 200 ambayo yalirushwa na Teherani mnamo Oktoba 1. Jeshi la Ulinzi la Mapinduzi la Irani lilisema wakati huo kwamba mashambulizi yake yalikuwa ni ya kulipiza kisasi mauaji ya viongozi wa makundi mawili yenye silaha ambayo yanaungwa mkono na Irani, Hamas yenye makao yake Gaza pamoja na Hezbollah nchini Lebanoni. Hezbollah imekuwa ikirusha makombora kuvuka mpaka wa kaskazini mwa Israeli tangu Hamas iliposhambulia Israeli toka Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka wa jana. Mzozo huo ambao unazidi kushika kasi kila siku unatoa shindikizo kwa uhusiano katika ulimwengu mzima, ikiwa ni pamoja na kati ya mataifa makubwa. Marekani imetangaza kuunga mkono Israeli, lakini je, Urusi pamoja na China wanaweza kujibu vipi? China pamoja na Irani zimekuwa na mahusiano ya karibu kwa muda mrefu, kuanzia ushirikiano wa kidiplomasia mpaka uhusiano wa kiuchumi. Kwa vile sasa Israeli imeishambulia Irani, msimamo wa China hautarajiwi kubadilika pakubwa. Beijing ina uwezekano wa kuendelea kutoa msaada wa kauli za maneno kwa Irani, huku ikidumisha kabisa umbali salama ili kuepusha uingizwaji au kuingizwa katika mzozo mpana. Alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu shambulio la makombora ya Oktoba 1 dhidi ya Israeli, msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa China hakutaja Irani, lakini alisema kwamba Beijing inapinga ukiukaji wa mamlaka za Lebanoni, akimaanisha uvamizi wa Israeli katika nchi hiyo. Waliitaja Gaza kama ni sababu kuu ya duru hiyo ya machafuko katika Mashariki ya Kati. Msimamo kama huo umekuwa wazi katika ujumbe rasmi kutoka Beijing, vikiwemo vyombo vya habari vya serikali tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka jana, ambayo China haikulani. Beijing imetoa wito mara kwa mara kupunguzwa na kusikitishwa kwa mapigano na imewaunga mkono wa Palestina pamoja na Lebanoni, diplomasia na misaada ya kibinadamu. Lakini je, makubaliano hayo kati ya Israeli pamoja na Irani yatachochea maneno makali kutoka China? Uchina ina uwezekano mkubwa kabisa nchini Israeli, haswa katika sekta ya miundombinu na teknolojia, na imedumisha uwekezaji huo wakati wote wa mzozo. Inaweza kutaka kuepusha hatari ya kujitenga pamoja na Israeli kama ni mshirika wa kiuchumi kwa kujipanga kikamilifu zaidi na Teherani. Katika duru hii ya kulipiza kisasi, Israeli haikuishambulia miundombinu ya mataifa ya Irani, lakini hilo haliondoi uwezekano wa mashambulizi ya baadaye dhidi ya vituo hivyo. China inategemea sana uagizaji wa mafuta ghafi kutoka nje na ndiyo kitovu cha takribani asilimia 90 ya mauzo ya nje ya mafuta ya Irani, kulingana na SP Global, kampuni ya data ya kifedha. Ikiwa mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli yataharibu miundombinu ya mafuta kwa njia ambayo inaweza kuathiri mauzo hayo ya nje, Beijing itakuwa na uwezekano mkubwa wa kupaza sauti yake kukemea vitendo vya Israeli. China inasalia kuwa ni miongoni mwa nchi pekee ambazo zinanunua mafuta kutoka Irani licha ya vikwazo vya Marekani, na pia kujadiliana kuhusu mpango wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Irani pamoja na Saudi Arabia mwaka wa 2023. Vyombo vya habari ambavyo vinawanukuu maafisa wa Marekani vimeeleza kuwa Washington DC tayari imeiomba China kutumia ushawishi wake kwa Teherani, kwa mfano kuwadhibiti waasi wa Kihouthi ambao wanaungwa mkono na Irani nchini Yemen, ambao wamekuwa wakishambulia meli katika bahari ya Sham. Ingawa Washington DC inaweza kufanya maombi zaidi, Teherani haitawajibika kwa Beijing na Uchina huenda isitii ombi kama hilo, haswa ikiwa inatoka kwa Marekani. Kwa kifupi, China itachukua fursa tu kuikosoa Marekani na kuongeza ushawishi wake duniani kote kwa kuunga mkono waziwazi kabisa kadhia ya Palestina kwa namna ambayo inafanana na nchi za kile ambacho kinaitwa ni kusini mwa dunia. Kwa Uchina kudumisha hadhi yake ya sasa pamoja na uangalizi haijumuishi hatari nyingi. Baada ya yote, Beijing bado inaweza kugeuka au kugeukia wauzaji wengine wakuu wa mafuta kama vile Saudi Arabia ama Urusi ikiwa ni lazima. Hatimaye, lugha yoyote tutakayosikia kutoka Beijing katika siku zijazo, Uchina haitawezekana kuhusika zaidi katika mzozo huo. Katika duru hii ya kulipiza kisasi, Israeli haikuishambulia miundombinu ya mataifa ya Irani, lakini hilo haliondoi uwezekano wa mashambulizi ya baadaye dhidi ya vituo hivyo. China inategemea sana uagizaji wa mafuta ghafi kutoka nje na ndiyo kitovu cha takribani 90% ya mauzo ya nje ya mafuta ya Irani, kulingana na SP Global, kampuni ya data ya kifedha. Ikiwa mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli yataharibu miundombinu ya mafuta kwa njia ambayo inaweza kuathiri mauzo hayo ya nje, Beijing itakuwa na uwezekano mkubwa wa kupaza sauti yake kukemea vitendo vya Israeli. China inasalia kuwa ni miongoni mwa nchi pekee ambazo zinanunua mafuta kutoka Irani licha ya vikwazo vya Marekani na pia kujadiliana kuhusu mpango wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Irani pamoja na Saudi Arabia mwaka wa 2023. Vyombo vya habari ambavyo vinawanukuu maafisa wa Marekani vimeeleza kuwa Washington DC tayari imeiomba China kutumia ushawishi wake kwa Teherani, kwa mfano kuwadhibiti waasi wa Kihouthi ambao wanaungwa mkono na Irani nchini Yemen, ambao wamekuwa wakishambulia meli katika bahari ya Sham. Ingawa Washington DC inaweza kufanya maombi zaidi, Teherani haitawajibika kwa Beijing na Uchina huenda isitii ombi kama hilo, haswa ikiwa inatoka kwa Marekani. Kwa kifupi, China itachukua fursa tu kuikosoa Marekani na kuongeza ushawishi wake duniani kote kwa kuunga mkono waziwazi kabisa kadhia ya Palestina kwa namna ambayo inafanana na nchi za kile ambacho kinaitwa ni kusini mwa dunia. Kwa Uchina kudumisha hadhi yake ya sasa pamoja na uangalizi haijumuishi hatari nyingi. Baada ya yote, Beijing bado inaweza kugeuka au kugeukia wauzaji wengine wakuu wa mafuta kama vile Saudi Arabia ama Urusi ikiwa ni lazima. Hatimaye, lugha yoyote tutakayosikia kutoka Beijing katika siku zijazo, Uchina haitawezekana kuhusika zaidi katika mzozo huo.